Kufika mbali. Ili ufike mbali, lazima uwe na uwezo wa kutathmini kila siku iliyopo. Watu wengi wanafeli kwa sababu hawana uwezo wa kutathmini. Angalia, mtu mwenye akili, jambo la kwanza anaamka kwenye kila jambo. Anaamka, lazima uamke usiku, uombe usiku, usome, usianze kitu chochote bila sala. Unapoamka lazima, kabla haujaingia darasani, lazima usome bro, akili yako iboost. Mwanafunzi, unaamka saa 2 unaingia darasani, hauko serious na masomo. Lazima uamke usiku. Hapa tunafukuzana kila mmoja. Biblia inasema mkamate elimu, usimwache afanye. Kumbe elimu ana uwezo wa kwenda kwa mtu fulani akakaa, ukimtafuta wewe anahama anakuja hapa. Ndio maana kuna mtu anakuanga wa kwanza, siku nyingine anakuwa kubwa. Wa kwanza hagusi tena. Kwa sababu gani? Wanatafuta. Biblia ya application inasema elimu, hayo ndio maisha yako. Pasipo elimu hakuna maisha. Sasa kuna madogo wako hapa hawajui kukamata elimu. Ukamate elimu usimwache darasani. Maana yake nini? Lazima uwe binafsi kwenye mambo ya elimu, uhakikishe elimu ni ya kwako, sio ya kwako. Sipige makofi. Ila lazima uwe mtu wa ila. Leo yako itengeneze, alafu jitathmini. Nataka nikwambie division 1 au division 2, division 3, division 4 ni maamuzi yako wewe, sio maamuzi yangu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ya mwanadamu. Bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kumbe wewe ndio unaandaa kupata division 1. Wewe ndio unaandaa, sio Mungu anakuandalia. Wewe ndio unaandaa. Alafu ukijiandaa, Mungu anaweka tiki kwenye